Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness Showtime.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Life Fitness Showtime. Mtakuwa nami mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki, si mwingine ni trainer wako Dragon Kaizum, kwa jina langu halisi Kaizrege Jabini. Ya mpenzi mtazamaji, naona Ramadhani inaendelea kama kawaida, tupo ndani ya 10 la mwisho. Kazi kazi, lakini bado tunaendelea na shughuli zetu katika kipindi chetu hiki cha Life Fitness. Leo hii niko maeneo ya Gongo la Mboto katika gym moja inaitwa Zugo Gym. Nimekuja hapa kumuona bondia mmoja anaitwa
Abdul Zugo.
Mazoezi afya ni kinga mwilini, mazoezi uzima ndiyo uhai, mazoezi tiba huondoa maradhi. Acha feki, uzinzi, ulevi, imarisha mwili, utakuwa na akili. Ewe kipenzi na kupatizi, uwe mzuri, uzidishe jeuri. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya, muda ndio huu. Mazoezi afya ni kinga mwilini, mazoezi uzima ndiyo uhai, mazoezi tiba huondoa maradhi. Acha feki, uzinzi, ulevi, imarisha mwili, utakuwa na akili. Ewe kipenzi na kupatizi, uwe mzuri, uzidishe jeuri. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya, muda ndio huu. Mazoezi afya.
Ebane, huyu bondia anategemea kucheza na bondia mmoja kutoka kule maeneo ya Chanika tarehe 7 mwezi wa 7, au sio?
Kama kawaida.
Ya, bondia anayecheza naye kutoka kule ni mtoto wa Saidi Mbele, na mwenyewe anakuja moto kali, moto mkali yani. Lakini jina lake kusema kweli muhusika ndio analifahamu. Hebu tumsikie anasema anaitwa
Aitwa Ramadhani Migwede aka Mwali wangu.
Ebane, umeona kazi kazi. Ya, hapa naongea naye maneno mawili matatu ili niweze kumsikia naye anatuambia nini juu ya maandalizi yake kwa ajili ya pambano lake dhidi ya mpinzani wake siku hiyo tarehe 7 mwezi wa 6. Kazi kazi. Abdul Zugo, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu.
Habari ya Ramadhani?
Ramadhani namshukuru Mwenyezi Mungu, inaendelea kama kawaida.
Vipi maandalizi yako kwa ajili ya mechi yako ambayo itakuwa tarehe 7 mwezi wa 6? Unasemaje? Umejiandaaje? Unategemea kufanya nini? Mpinzani wako unamchukuliaje?
Cha kwanza kabisa, kwanza nimejiandaa vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unaweza ukastaajabu kwamba najiamini sana kwenye mazoezi. Kwanza, yani nafanya mazoezi Tanzania lakini kocha yuko South Africa. Yani maana mimi natumiwa program tu. Sasa utajiuliza kwamba najiandaa kiasi gani kwa mfumo kama huo. Maana ni mabondia wachache kusikia swala kama hilo, na nahisi kwa watu wengi sana huenda swala kama hilo ni geni, lakini watakuja kushuhudia maandalizi ya hivyo yakifanyika vipi hiyo siku ya tarehe 7.
Asante sana. Mimi nakutegemea na naamini kabisa kwamba maandalizi yako ni mazuri. Kusema kweli nimeyaona unaendelea vizuri. Inakuwaje sasa? Hebu tufafanulie kwa nini wewe boxer uko hapa Tanzania na kocha yuko South Africa? Inakuwaje?
Unajua mimi kocha wangu ni kaka yangu kabisa. Kaka yetu wa kwanza ambaye yupo kwenye familia yetu, yeye ndio kocha wangu. Kwa hiyo maana yeye sasa hivi yuko South Africa, mimi nipo huku. Kwa hiyo mama mimi nipata game, lakini alikuwa bado ana mpango wa kurudi kwa huku sasa hizi. Kwa hiyo ninachofanya hiyo, kwa kuwa yeye yuko mbali, si sababu ya mimi kulose kwenye game. Kwa hiyo ina maana bado anaendelea kunitumia programs zile na mimi nafanya mazoezi na mechi nacheza. Na hivi ninavyokuambia sio mechi hii tu. Hata mechi moja iliyopita hapa nyuma tarehe 27 nimecheza. Pia mafunzo yake yametokea South Africa, lakini nimempiga mtu KO round ya pili.
Asante sana. Mimi nakutegemea kila la heri na ninakutakia kila la heri siku hiyo, usiniangushe mdogo wangu, au sio?
Hapa kazi tu, wewe mwenyewe utafurahi na roho yako.
Vipi mama anakupa support yoyote? Kwa sababu mama yako na mwenyewe ni mmoja wa wadau wa mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania. Anakupa support gani katika maandalizi ya mechi yako hii?
Mamangu ananipa support kubwa sana. Kwanza kama unavyoniona hivi wenyewe nilivyovaa hivi, unaona jinsi nilivyopendeza hivi, ni yeye ndio ambaye ananifanyisha nionekane kwenye muonekano huu. Kwa hiyo support yake ni kubwa sana, si tu ya kimavazi, hata ya kimawazo, ya vitu mbalimbali, kunipa moyo kama mzazi vile vile, na dua zake pia ndio kitu kikubwa kwangu.
Asante sana. Mimi nakutakia kila la heri na ninakutakia Ramadhani njema. Siku hiyo ya mechi tutakuwa pamoja, au sio?
Inshallah, tumuombe Mwenyezi Mungu.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness Showtime.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Life Fitness Showtime. Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness.